Mtazamaji wa Nipashe popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna tafakari hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
And you can check with the website of the regulator. You can check with the DHA. They were closed. Some were suspended. Some were downgraded.
Wizara ya Afya yazuia malipo ya shilingi bilioni 10 za SHA kwa hospitali kutokana na ulaghai.
Unanyamaza tu hivyo, unapata message kwa simu, wewe mtoto wako mlete tarehe 15, wewe mtoto wako mlete tarehe 25.
Pilka pilka kwa wazazi na wanafunzi huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu wa masomo. Maiti nne zaidi zafukuliwa kutoka msitu wa Kwa Binzaro ambapo idadi ya maiti zilizofukuliwa yafikia 13.
Mkono umeunganishwa aje na mguu?
Kuna vile nilipoteza nyama mingi kwa mkono.
Makovu ya maandamano bado hospitalini huku baadhi ya vijana wakiendelea kutibiwa. Karibu mtazamaji. Maiti nne zaidi zimefukuliwa katika kijiji cha Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi, na kufikisha idadi ya maiti zilizopatikana hadi sasa kufikia 13. Jumla ya viungo 18 pia vimepatikana kwa muda wa wiki moja iliyopita, ambapo sehemu hizo zitafanyiwa uchunguzi wa msimbojeni. Akizungumza baada ya shughuli hiyo hii leo, mratibu wa ukanda wa Pwani Roda Oyanda amesema watu 11 tayari wamekamatwa kufuatia kisa hicho, ambapo makaburi hayo yanapakana na msitu wa Shakahola kulikoshuhudiwa makaburi ya halaiki miaka miwili iliyopita.
We've arrested the main culprit, the lady who was operating here, and also for 10 other suspects. So we have a total of 11 people who are with us. Investigations are going on, and also we really want to investigate and establish who sold this land to her, because this is Chakama Ranch.
Shughuli za uchukuzi zilitatizika mjini Nyeri mapema leo kufuatia mgomo wa wahudumu wa matatu wanaolalamikia agizo la serikali kuwataka kuhamia sehemu nyingine ya kuegesha magari yao. Wahudumu hawa wakidinda kuhama steji iitwayo Field Marshal Muthoni Kirima, wakisema itawaacha bila biashara. Kamau Mwangi anatuarifu zaidi.
Amri hii iliyochapishwa Alhamisi wiki jana ikiwaagiza wahudumu wote wa matatu mjini Nyeri kuripoti kwenye maegesho ya Field Marshal Muthoni Kirima leo ndiyo imewapelekea kulemaza uchukuzi mjini humo Jumatatu. Wahudumu hawa walioanza mgomo kwa kufunga kiingilio kikuu cha mji huo wanalalama kutohusishwa kikamilifu wakati wa ujenzi wa maegesho hayo yaliyojengwa na kima cha shilingi milioni 600, ufadhili uliotoka kwa Benki ya Dunia.
Hauta control county kama classroom. Hatutasimama hapa. You create 1,000 jobs and kill 100,000 jobs. We are not going to be a part of the death of this town.
Hii magari unaona hii yote watu wamekopa pesa ndio wanunue magari. Hii biashara ikianza kusambaratishwa namna hii, watu watalipa aje? Tutakuwa tunaenda hatua mbili, moja mbele, tunarudi mbili nyuma.
Car wash inaenda huko juu, narudisha parking. Hasara hiyo yote sasa, magari kama yenyewe tunafanya hapa Nyeri kwa siku moja, tuwafanyiwe hesabu ya siku moja, hasara yenyewe tunaenda siku moja ya parking na parking, hata sijui kama inaweza hesabika. Okay. Na sasa huu gavana yetu angalio.
Ni mgomo uliotatiza shughuli za uchukuzi, wengi wakitafuta njia mbadala za kufika walikotaka kwenda. Biashara pia hazikusazwa, nyingi zikisalia kufungwa mchana kutwa.
Tunaomba hawa watu wa county na watu wa matatu waongee hii mambo ya mgomo, tuone kama itaisha. At least wakubalishwe wabebe hapa town vile walikuwa wanabeba zamani, gari ziende ziwekwe parking huko Shakahola.
Hao watu wa matatu wameanza kusumbua town juu wameanza kufungisha mabiashara huku, biashara zote zimesimama, na ni kitu walijadiliana na kaunti wajengewe hiyo stage waende huko. Sasa wakati stage imemalizika, wanakataa kwenda, wanataka nini town?
Chanzo cha mvutano huu ni hofu ya biashara nyingi zinazoitegemea biashara ya uchukuzi kufilisika.
Vuta ni kuvute kati ya wahudumu wa matatu na serikali ya Nyeri imekuwa ikijitokota kwa miaka 4 tangu ujenzi wa maegesho hayo ulipokamilika. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Ni miezi miwili sasa tangu maandamano ya Juni 25, huku baadhi ya walioachwa na majeraha wakisalia hospitalini na makovu ya risasi. Katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi, vijana 7 waliojeruhiwa kwenye maandamano hayo wamesalia hospitali humo.
Katika wadi ya wanaume kutana na Edilton Mburu, Kevin Mwangi, Alan Chege, Dennis Keiro, Daniel Murigi na Maxwell Otieno, wote waathiriwa wa maandamano ya Juni 25 na yale ya Sabasaba, wote wako hapa wakiendelea kuuguza majeraha ya risasi. Maxwell Otieno alijeruhiwa mkono baada ya kitoa machozi kulipukia mkononi akijaribu kujikinga katikati ya jiji wakati wa maandamano ya Juni 25.
Imeunganishwa na mguu. Mkono imeunganishwa na mguu. So inafaa niende ni nitolewe.
Mkono imeunganishwa aje na mguu?
Kuna vile nilipoteza nyama mingi kwa mkono. So alisema ndo waisave kuna vile wataishikanisha na mguu for 3 weeks, alafu ndio tena waende waitoe.
Upande wa pili ni Kevin Mwangi, naye alisafirishwa hapa kutoka Othaya, kaunti ya Nyeri baada ya kupigwa risasi Juni 25.
Nilishutiwa hapa, katokea hapa siku ya maandamano 25
25th
Juni. Nilipigwa risasi tatu.
Wapi?
Unaona hapa, hii ni moja, hii ni ingine na hii ya mkono.
Ulipigwa tatu.
Tatu.
Maxwell naye katika mtaa wa Dagoretti eneo la Equity alishikwa na maafisa wa polisi na kuachiliwa, na alipoamrishwa kwenda akafyatuliwa risasi 2 mguuni. Baadhi ya vijana hawa wakiwa na hofu na safari yao ya haki.
The moment wanakutoa hizo bullets wanakudischarge. Na hivyo tu. Wadischargiwa,
Na bullet zenyewe ziko wapi?
hatujui. Hatujui. Tuko na bullets. Hatuko na bullets, lakini tulikuwa tunashughulikia very.
Miezi baada ya risasi kupiga breki maisha yao, ni matumaini ya vijana hawa kuwa siku moja maisha yao yatarejea kawaida. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Shule zimefunguliwa kwa muhula wa tatu hii leo, huku wazazi wakielezea wasiwasi kuhusiana na kucheleweshwa kwa mgao wa wanafunzi. Hata hivyo, imekuwa siku iliyokuwa na pilka pilka nyingi nchini, huku wanafunzi wakirejea shuleni.
Maelfu ya wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini wanapoanza safari zao za kurejea shule mbalimbali kwa muhula wa tatu Jumanne. Shughuli zilikuwa pevu katika stendi mbalimbali za kuabiri magari, wazazi na watoto wao wakiwa mbioni kuhakikisha kuwa wanao wamefika shuleni kwa wakati. Katika kaunti ya Bomet, mamia ya wazazi wakionekana kuwa mbioni kusafiri na watoto wao msimu huu wa ufunguzi wa shule, japo roho mkononi. Wengi wakionekana kulilia serikali kuhusu ufadhili wa shule, wakitaka fedha hizo zifike kwa wakati ili masomo yasitatizike.
Serikali ikisema kitu isikuwe ni ile inasema tu, ikuwe ile kitu inasemwa alafu inatendwa. Isikuwe inasemekana free education inakuja, baadaye tunasikia pesa hakuna ya kufadhili masomo.
Najua first years wanafungua, wengi wanaenda Nairobi, kuna congestion, but sisi kama matatu hatujaongeza bei.
Stephen Mongeri Achira ni mfanyabiashara wa vitabu na sare za shule mjini Kisii. Kwa kawaida duka hili hufurika wateja, ila wakati huu gharama ya maisha ikionekana kuzidi wateja wake.
Once the schools are not given the capitation, it affects up to Mama Mboga down there. So we are really appealing for the government to give the schools the capitation so that even us who are running these businesses, we can be at least in business.
Hali sawia ikishuhudiwa mjini Kericho, wanafunzi wa shule ya wasichana ya Tengecha wakifika hapa kwa muhula wa tatu.
Parents are requesting the school head teachers not to send the children home.
Kaunti ya Machakos, Kizaazaa kilizuka nje ya lango kuu baina ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya ABC Muvuti baada ya mwalimu huyo mkuu kuwataka wazazi kulipa karo ya masomo ya ziada, japo baadaye waliruhusiwa ndani.
Tumekuwa sana tukitaka tumeet principal tuongee naye, but haijawezekana, hataki kutusikiza kama wazazi.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Ibada ya wafu kwa wafanyakazi wanne wa shirika la Amref waliofariki kwenye ajali ya ndege iliyotokea eneo la Mwihoko majuma matatu yaliyopita imefanyika hii leo. Ni ibada iliyowaleta pamoja jamaa, marafiki na hata wafanyakazi wenza pamoja na waathiriwa wengine wawili walioaga dunia kufuatia ajali hiyo.
Katika kanisa la Nairobi Chapel humu jijini, ibada ya kumbukumbu ya pamoja iliandaliwa siku moja baada ya waathiriwa wa mwisho wa ajali ya ndege kufanyika. Sifa tele zikimiminiwa waathiriwa hao wanne, wafanyikazi wa shirika la Amref pamoja na wengine wawili wa jamii ya Mwihoko walioangamia kufuatia ajali ya ndege ya Amref tarehe 8 mwezi huu.
I still hold on to his last WhatsApp message to me just a few minutes before he took off, telling me that he had gone for a flight and that he would be home late that evening.
As a family, we mourn Brayo deeply. Yet in this pain, we have discovered something about ourselves. How strong we are together, how much closer we have become, and how intentional we have grown in showing love.
At first, when we heard the news, some of us were not able to accept it. We were like, after some time, she will be able to reach out to us. She'll be able to tell us that she was able to escape.
Ibada hiyo ikiwa ni maadhimisho ya kumbukumbu ya maisha ya rubani Muthuka Munuve, rubani Brian Kemani, Daktari Charles Njoroge na muuguzi Jane Omusula waliojitolea kutoa huduma za dharura za matibabu. Wakati wa ajali walikuwa kwenye lengo la kuokoa maisha ya mtoto aliyekuwa akihitaji matibabu ya dharura nchini Somalia. Waliokumbukwa vilevile ni James Getau na Yvonne Nasimiyu kutoka jamii ya Mwihoko ambao pia walipoteza maisha yao wakati wa ajali hiyo baada ya kuangukiwa na ndege.
It's been really tough. But even as we mourn, I want us to celebrate the life of these family members that we've lost, because we are reminded that out of all God's gifts, the gift of life is the greatest.
Uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali unaendelea huku shirika la Amref likitoa hakikisho kwa familia za waathiriwa kuwa ukweli utabainika. Tayari shirika hilo limerejelea shughuli zake za kawaida baada ya kipindi cha maombolezo. Baada ya siku 18 za maombolezo, hatimaye familia na jamii zimewaaga wapendwa wao waliopoteza maisha katika ajali hiyo ya ndege. Wote sita wamepumzishwa, ikitamatisha kipindi kigumu cha huzuni. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mabilioni ya pesa yaliyowekezwa kwenye mfumo mpya wa usimamizi wa huduma za afya sasa yako hatarini huku utata mpya ukizonga bima ya matibabu ya SHA. Wizara ya Afya inasema kuwa imekataa kulipa madai ya shilingi bilioni 10.6 zinazodaiwa na vituo vya afya. Haya ni huku mtafaruku ukiibuka mitandaoni kuhusiana na madai kwamba fedha za hazina ya bima ya afya ya jamii zinatolewa kwa vituo hewa vya matibabu.
SHA has paid out of that 9 billion, 7.7 billion to health facilities. We have the health facilities, their names, their bank accounts, and we can account for every shilling we have given to them. Our facilities, that the majority of them were closed on the month of May. And you can check with the website of the regulator. You can check with the DHA. They were closed. Some were suspended. Some were downgraded, mainly in a number of counties: Mandera County, Homa Bay County, Kisii County, Wajir County, Nairobi County, among many other, Bungoma County.
Mtazamaji, tupate mapumziko ya kwanza kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Karibu tena mtazamaji. Viongozi wa kike kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wanamtaka rais kuzidisha vita dhidi ya ufisadi si tu katika bunge la kitaifa bali pia katika serikali kuu na hata idara ya mahakama. Viongozi hao wakiwa kaunti ya Nakuru wamesema kuwa ufisadi umekuwa ukinyima serikali pesa nyingi.
Katika hafla ya kuinua vikundi ya akina mama katika eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru, viongozi hao wa kike walitoa semi za kumuunga Rais William Ruto mkono katika juhudi za kupambana na ufisadi nchini.
Kama mbunge, kwa sababu nimekuwa sasa huko miaka 7 kuelekea 8. Hii ufisadi inatoka chini inakuja juu.
Na sahii ametoa kimango, yani amechomoka, anasema no corruption. Hata kama wewe ni besa yake utakaa kando. Si anafanya vizuri? So mtu kama anafanya vizuri, don't judge within 3 years.
Rais Ruto wiki iliyopita alizua mdahalo mkali alipoelekeza kidole kwa bunge kuwa linaongoza kwa ulaji rushwa. Viongozi hao sasa wakitaka wale wanaomulikwa na asasi za kupambana na janga la ufisadi kutiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani.
Kwa amani na tusikubali watu wanaotutenganisha. Kenya iko na mingi sana na hakuna jamii hata moja inaweza jivunia kuwa tunaweza ishi peke yetu katika Kenya.
Njoro constituency ilichimba shimo na ikaweka ukabila, ikaweka chuki na ikaweka maovu na ikazika kwa kaburi la sahau.
Semi sawia katika kaunti ya Kakamega zikiwa kutoka baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza waliofika eneo bunge la Malava kwa mchango ya kufadhili mazishi ya mwenda zake Enoch Adanje ambaye alikuwa mwaniaji wa kiti cha eneo bunge hilo katika uchaguzi mdogo wa Novemba.
Tunaenda kuharakisha zile regulation za Sugar Act. Tulipitisha ile sheria ya miwa, na katika hizo sheria tuko na 4% sugar levy ambayo inafaa iwe pesa inaletwa mashinani kutengeneza barabara zetu.
Mimi najua mnaenda kuchakua directors. Our directors ambaye mtawachakua muangalie sawa sawa, ili wasiende kuuza shares ya watu ya Malava.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na viongozi wa mrengo mpya wa kisiasa wa Kenya Moja sasa wanasema wanajiandaa kujipima nguvu kwa uwezekano wa kubuni chama kipya cha kisiasa. Viongozi hawa wanaojumuisha baadhi ya waliokuwa wanasiasa wa ODM na UDA wameonekana kujipigia debe na kuandaa mikutano kivyao. Lakini je, wanapanga kusajili ushirikiano wao kama chama kwenye uchaguzi mkuu ujao?
Hivi nikaweka kwanza poster ikaenda.
Ilianza kama jaribio la kupima kina cha maji marefu ya siasa za nchi, wakati ambapo vuguvugu la Gen Z lilikuwa likiibua maswali makubwa kuhusu mwelekeo wa utawala na nafasi ya vijana katika uongozi wa taifa. Sasa mrengo wa Kenya Moja unaojulikana pia kama Third Force unaonekana kuzua mawimbi makubwa katika bahari ya siasa.
We are not a third force. We are the only force. Because there is no any other alternative to leadership.
This is a struggle of change between the old and the new. It is a transition. The way we transitioned from the colonialists to now African leadership.
Wanajitambulisha kama sauti ya mabadiliko, wenye ajenda za uwajibikaji, kupambana na ufisadi na kurejesha imani ya wananchi kwa utawala wa kidemokrasia. Ila wanakumbana na dhoruba kali kwa kuonekana kama wasaliti katika vyama vyao.
You know, Melita, we are not rebelling in ODM. We are not rebels. We are working within the dictates and principles of democracy. And ODM means Orange Democratic Movement. Therefore, we are working within the dictates and the principles of the party.
The resistance is there. We are being threatened day and night. We are developing a thick skin. Woe unto you if our skin becomes thicker.
Wengi wao wakionekana kuondoka kivulini mwa waliowalea siasani na kutanua mabawa yao ya kisiasa.
In politics, there is the sky and the ground. The sky are the principles. And the sky will always depend on what the ground says. But if we can get to the ground directly, then we don't need the sky.
Lakini je, Kenya Moja au Third Force ndio msingi wa kubuniwa kwa chama kipya?
So movements will germinate into a political party. If it becomes a political party, so be it.
Those who will want to fight us, we are God sent. Those who will fight us are sent by the devil.
Pia wamedai kuwa wana chaguo lao la viongozi katika chaguzi ndogo za Novemba 27.
I've been speaking to Ndindi Nyoro. He will soon be part of this movement. And there will be other people, other MPs, but most importantly, Kenyans are behind this movement.
Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Ananiambia babu yangu kuhusu familia moja yenye watoto 7, mabanati watatu na mabarobaro 4. Anasema babu yangu kwamba baba yao alikuwa na tabia ya kila siku akitoka kazini, afikapo nyumbani anachukua chupa ya mvinyo, anamimina kidogo kwenye bilauri, anateremsha polepole, kisha anaweka alama mahali ilipofika. Sasa akaendelea hivyo kwa muda mrefu. Siku moja anaangalia mahali ilipofika, alipoweka alama iko sawa, lakini akitia mdomoni ladha imechujuka. Akaita mkutano haraka haraka, watoto wote 7 wakaja na mama yao pia akawepo. Mzee akauliza, niambieni ni nani aliyekunywa kileo changu? Kimya. Wakawa wanatazamana. Na wauliza nyinyi mnijibu. Watoto wanajuana waliofanya kitendo hicho. Kumbe mzee akiweka alama pombe yake ifikapo, kuna watoto wawili watatu watundu wanakunywa kisha wanaongeza maji iwe pale pale kwenye alama. Lakini siku hiyo ujanja wao ukafika mwisho. Baba yao alipoona hakuna jibu alilopata akatoa onyo. Sasa nawaonya kabisa, anayefanya hivyo nikiona tena atakiona cha mtema kuni. Wakaondoka kushika shughuli zao. Huku nje basi kila mtu anaanza kulalamikia mwenzake, ni wewe, ni wewe, sio mimi, ni wewe bana. Sasa kama mzee mbona ana kama angekuwa na ushahidi si angeuleta, ajue ni nani ambaye anakunywa pombe yake. Kufika hapo babu yangu akaniambia, kama imekugusa ujue inakuhusu, ya tafakari.